Cheki nikampigia na simu nikamkanya vikali. Unajua maana vikali?
Bado.
Yaani ipasavyo.
Eh. Onyo, onyo kali.
Onyo kali kwamba wewe usitumie hilo jina vibaya kwa sababu mimi nilipata kwa shida.
Huyu ambaye umemsikia hapo ni Dayo, ni msanii ambaye kwa sasa hivi kuna vuguvugu la kurushiana maneno mitandaoni kati yake yeye na msanii Bando. Utakumbuka ya kwamba Dayo alifanya interview na alisikika kusema ya kwamba nilimkanya vikali Bando kunihusisha kwenye suala lake na Ibra. Na utakumbuka yote ambayo alieleza Dayo ni yalitokana na kile ambacho Bando alikiandika kuhusu Ibra, kupishana naye juu ya wimbo na nini, akatolea mfano alishai kumzingua Dayo na vitu vya namna hiyo. So kitendo hicho kumbe kilimkera Bando ambaye alianza mtandaoni kwa kusema dharau na kujikweza kumekuwa talent za watu wengi sana, kwani bei gani kuwa humble? Na Bando akaendelea tena akasema usanii na umaarufu kiukweli ni darasa ambalo wasanii wengi walitakiwa wapewe kabla hata ya kuingia kwenye sanaa, kozi wanajisahau sana. Mfano huyu dogo nimeanza kumsapoti pindi ambacho hakuna anayemjua, na hata kama kuna watu wakubwa walikuwa wanamjua hakuna msaada waliwahi kumpa, but kwa hatua zangu ndogo sana nilizokuwa na mzidi nilizitumia kama daraja na yeye zimpeleke mahala. Mashahidi wamekuwa watu wake wa karibu na watu wangu wa karibu. Kwa upendo niliokuwa nao juu yake, nimekuwa nikilitaja jina lake kwenye vyumba kibao vya fursa kama ilivyo kawaida yangu nikimkubali mtu. Akaendelea Bando akasema, du, siku zinakimbia sana isee, we wakunikanya mimi vikali, vitu vya namna hiyo. So baada ya Dayo kuzungumza kwenye hizo interview tofauti kwenye media tofauti na hiki ambacho amekiandika Bando, imebidi nimtafute mwenyewe Bando kwa ufafanuzi zaidi. Nini kimetokea? Sababu kubwa issue ni nini? Alimsaidia kwenye nini? Ni kweli ni vuta ni kuvute ambao kila mmoja anamkera, ama wako kwenye michezo ile ya kupushiana, kusogezana, drama za kimuziki? Eti Bando.
By the way, ukweli kwa hivi, mimi ni naweza nikasema kwa nafasi yangu huwa na believe kila mtu ana mipaka yake na mtu ambaye anafahamiana naye.
Yeah.
Mfano Dayo ni kijana wangu mimi from the scratch. Inawezekana nikawa mmoja wa watu wa mwanzoni kabisa kumsupport kwenye sanaa yake.
Yeah.
Nafikiri ili hata JB wa Clouds anaweza kuwa shahidi mkubwa, kwa sababu hata connection za baadhi ya watu mimi ndo nimekutanisha naye. Unajua, kumchukulia ni mdogo wangu na kuna sehemu atakuwa afike.
Okay.
I believe on talent yake na napenda anachokifanya na ni shabiki mkubwa sana wa sanaa yake, hata mafanikio yake.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ilitokea mkingamano kati yangu mimi na Ibra ambao ndio umepelekea hayo yote.
Uh-huh. Uh-huh.
Katika reference ya kumuelezea Ibra, moja ya kitu ambacho nilimuelezea ni kuhusiana na mieyusho ambayo anaileta kwenye kazi anazofanya na watu.
Yeah.
Mfano kama kazi ambayo nilifanya na Dayo nikaitoa kama reference, kwa sababu Dayo mimi mtu wangu karibu, kwa kuna baadhi ya vitu nilikuwa naweza kuvijua kwamba huyu kumbe alimeyusha Ibra, akalimeyusha Dayo, alimeyusha fulani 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 fulani, na animation wengi, ila yeye ndo mmoja wa watu walioreact. Alireact kwa nini? Leo ndo nakuja kugundua alireact kwa sababu alikuwa na wimbo na Ibra ndani. Kwa ile uoga wa kuonyesha kwamba na disappoint Ibra, sasa tusitoe wimbo wetu au kuna haja aje kati yao.
Okay.
Umeelewa hicho kitu? Ndio ilimfanya yeye ashindwe kuwa upande wangu akawa upande wa Ibra, kwa sababu mimi nilikuwa katika engo ya kujenga, ila yeye akawa amesimama kama mimi nionekane snitch.
Yeah.
Kwa hiyo leo mimi sikumjibu chochote na alijibiwa na mashabiki, kwa sababu alikuwa na njia nyepesi ya kunipigia simu au kunieleza brother, hapa na hapo umeteleza kwenye mention, kwa sababu labda na 1 2 3 na Ibra au na hiki na hiki. Umeona hicho kitu, pengine ningeweza kufuta hata jina lake, lakini alikuwa anataka attention. Kwa hiyo aliweza ku comment kwenye page yangu kwa sababu ya kutaka attention, na akakutana nayo kweli attention ya mashabiki.
Yeah.
Wamemrushia maneno machafu ambayo mimi sikupenda yatokee. Umeelewa hicho kitu?
Yeah.
Kwa hiyo hivyo vitu kwanza nilikuwa naamini vimeshaisha, kwa sababu sasa hivi ni 2 months tunaongelea issue ya mimi na Ibra, na tayari kwa ishapita, na nyimbo yangu Mashallah imerudi na vitu vingine nilikuwa nimeshaendelea navyo, yani kwa sina muda na hivyo vitu. Juzi Dayo kafanya interview, leo kafanya interview na sehemu zingine.
Yeah.
Nilivyoona interview yake ya XXL inabidi nimtumie. Alisema kwamba mimi amenikanya vikali, lakini nikifikiria relationship yangu mimi na yeye, mbona kuna nidhamu ilikuwepo hapo katikati kubwa. Kwa hiyo maana yake imefika point ambayo disrespect imekuwepo kati yetu, pengine kwa sababu ya maisha ya umaarufu labda, au kwa sababu ya maisha ya mziki, anaweza kubadilisha watu au aje, kwa sababu sikuwahi kuamini kama Dayo anaweza akasema mimi amenikanya vikali. Kwa guts zipi? Na ana uwezo huo anautoa wapi wa kunikanya mimi vikali?
Yeah.
Video kwa umri niliofikia mimi sasa hivi na nafasi nilionayo, natosha kabisa kutoa laana, lakini mpaka unaona siwezi kufanya hivi kwa kijana kama Dayo ni kwa sababu I know kwamba huyu ni kijana, mbona ajitambui.
Yeah.
Nilimtumia ile interview DM kwa kutumia busara zangu ndogo, nikamtumia DM, lakini alichonijibu akaniambia Noma sana. Yaani umeelewa hicho kitu kwamba alichokifanya anakijua au vipi? Sababu kubwa ya kuongea hichi kitu leo na kukiandikia waraka ni kwa sababu si kwa sababu nimetengeneza diss track, no, ni kwa sababu hiyo si diss track, ni maelekezo kutoka juu. Nimeamua kumpa maelekezo kwamba haya maelekezo yatakuwa yafuatwe, au kama umejisahau sehemu, sisi tutakukumbusha, tunataka tukukumbushe ujue kabisa haya maisha ya sanaa yanakuja na kuondoka, hayapo. Ndio maana ukiangalia difference ya yeye alivyotengeneza huu mwaka na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu aliandikiwa anaweza kutengeneza hit milele. So tunaishi kwa nafasi ambayo tunaipata leo. Unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo nidhamu, naam, nidhamu inaweza kukufikisha sehemu ambapo talent haifiki.
Okay, na Safi, umeandika vizuri na nilikuwa nasoma moja badala nyingine, lakini kwa maelezo yako inaonyesha kwamba ni amekuongelea baada ya wewe kumtaja au kumhusisha kwenye ugomvi ambao huenda ya kutaka kuhusika.
Naam.
Labda alichokuambia kuhusu Ibra alitamani labda kiwe siri yenu, ila wewe ukileta public imemuonesha kama unamtafutia ubaya yeye na Ibra.
Yeah.
Maybe labda ni scenario hiyo ndio ilimkera. Wewe ukuwaza kwa engo hiyo kwamba huenda hata mimi nitakuwa nilimkosea kumhusisha kwenye ugomvi ambao, kwa sababu hata nilivyomsikia XXL alikuwa anaelezea hivyo hivyo yeye kwamba hana shida na wewe na hana shida na Ibra.
Kwanza mbali na mimi kuwaza kwamba katika hiyo itakuwa pia niwaze mimi nipo kwenye hali gani, kwa sababu hata hali ambayo nilikuwa nayo mimi, tukiongelea kwamba yeye inawezekana sababu ni kumhusisha ugomvi yeye na Ibra, itakuwa apply busara pia kunielekeza, hata kunipigia simu, blaza, hiki na hiki sijapenda. Posti zinaweza kueditiwa, sio kwamba ukiposti ndio umemaliza au vipi? Na mimi nilikuwa katika hali ya short temper kwa sababu nilikuwa tayari nimesha panic kuhusiana na nyimbo yangu kushushwa, mpaka natoa maelekezo kuhusiana na Ibra. Assume kama maelekezo yote niliyotoa yale Ibra ameanza kunikosea kabla project haijatoka, mara tulivyoanza kushoot project. Kwa hiyo it means ningekuwa ni mtu wa kuongea sana au kuongea kila kitu kinachoniface kwenye game, ningeshaongea hivyo vitu kabla hata ya hiyo project kutoka, lakini nimekuja kuviongea baada ya project yangu kushushwa. Kwa hiyo hata namhusisha Dayo kwenye hiyo project, ni tayari mimi nisha panic, nishapitia situation ambayo ni ngumu kwangu. Haitakiwa pia hata yeye ani calm down mimi au vipi? Kwa kawaida kama masela, kama watu ambao tunatumia busara katika vitu vyetu ambavyo tunavifanya. Na angeweza kunipigia simu mimi nisingeweza kumlazimisha kwamba mimi nitakuwa nikuweke kwenye post yangu au niandike kuhusiana na wewe. Nilifeel the same pain na yeye alivyokuwa ananisimulia kipindi anapitia issue yake na Ibra. Kwa hiyo nikiona ananikataa tena kwenye issue kama hiyo ambayo itakiwa tu kumuelewesha kijana mwenzetu kwamba bana, unavyowafanyia washikaji sio poa, kila mtu anafahamu unachomfanyia, unavyowafanyia washikaji, so inabidi ujifunze pengine kupitia watu wengine utakuja kufanya nao project ili liwe funzo kwako. Lakini yeye kaja kunikataa vibaya
Okay, kuna kitu kimoja umekisema hapa kuhusiana na umaarufu na ukasema dharau na kujikweza kimeua talent za watu wengi sana. Kwani ni bei gani kuwa humble?
sana.
Hii ni scenario tu umeiona kwa Dayo peke yake ama hata kwa baadhi ya wasanii wengine ndio kupelekea ukaandika yote? Na wewe unajiweka kwenye kundi gani kwenye hayo?
Hichi kipo kwa wasanii wengi sana.
Yeah.
Yaani ingekuwa kuna uwezekano hata sanaa kama ilivyohalalishwa, yani ingeweza kuhalalishwa zaidi, hata akatokea madarasa ya wasanii wengi kujifunza hivi vitu. Nchi za wenzetu kidogo kuna hichi kitu, msanii kabla hajatoka kwenye lebo inabidi aanze aweko chini kama darasa kufundishwa hata namna kujibu maswali, namna ya kubehave kwa society na kadhalika. Unajua,
Yeah.
mimi sitamani, si shabiki mkubwa wa anguko la mtu. Kwa hiyo nimekaa kwenye game na kuna vitu vingi nimejifunza na nimeviona.
Yeah.
Ndio maana nimejaribu kuwa humble kwenye kila situation, sio kwa msanii mkubwa, mdogo, wakati wa aina yoyote. Ndio maana unapoona hata issue yangu ya Ibra ilivyotokea, mashabiki wengi wamekuwa upande wangu. Kwa nini? Kwa sababu wananijua sina matatizo na mtu.
Yeah.
Nafikiri hata kuna baadhi ya wasanii walifanyiwa interview waliongea hicho kitu kwamba bado hana shida na mtu yoyote. Mimi naaminiki kwamba mimi nilivyo natamani na watu wengine wawe hivyo.
Yeah.
Ni kama wewe video hapo ulipo, labda pengine haulogi. Kwa hiyo naamini binadamu wote ni wema, lakini kumbe tunatofautiana namna tulivyo. Mimi nimetoa maelekezo kwa mdogo wangu Dayo kwa sababu siri bado naipenda sanaa yake na natamani endelee kusurvive kwa sababu talent na nidhamu ni vitu vinaendana, kwa sababu talent hujiimbii wewe, unaimbia watu. Kitu chochote kinachohusiana na watu, maana yake nidhamu ni kitu cha kwanza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, na kumtoa kwako ama kwenye hizi hapo umetaja kwamba wewe ndio mtu wa kwanza ulimsupport, ulimsaidia kwenye muziki. Ilikuwaje? Ni alikufuata ama mlikuwa mnaishi pamoja ama ilikuwa vipi mpaka ukawa mtu wa kwanza kwenye msaada kwenye muziki wake?
Naam. Mtu wa kwanza yaani mtu ambaye nimeishi katika misingi ya maisha yangu nafikiri ni mimi, kwa sababu mimi na tabia ya ku appreciate. Najua na watu pengine kupitia ku appreciate. Mimi si hate nikiona mtu anafanikiwa.
Mimi Top I think nilikuwa na viewers wachache, nafuatilia wasanii wa ndani ndani kabisa. Nakumbuka ni miaka
Yeah.
nilimtafuta, nikatafuta lunch ya pamoja mimi na yeye, nikamueleza ni kiasi gani ana talent. Tena alikuwa amefanya cover ya msanii, nikamwambia una talent kubwa, unaweza kutengeneza nyimbo zako na nini, na bado nikamuunganisha na baadhi ya maproducer kwamba bana, huyu dogo msupportini kama kijana wangu ni hivyo. Uelewa hapo mimi sio kwamba ni msanii mkubwa, niko tayari na vibao vyangu viwili tu kwenye game. Nyimbo yangu ya kwanza Chama Lawana na nyimbo yangu ya pili na Mr Blue, ambazo pia hazikuwa zimenifikisha sehemu yote ile kusema niko mbali zaidi, lakini nilikuwa naweza kuconnect na watu ambao wangeweza kumvusha na yeye kumpa hatua moja nyingine ambayo hata mimi nilikuwa nayo.
Yeah.
Umeona hicho kitu?
Yeah.
Kwa kuanzia hapo ni mtu ambaye nimemtreat kama familia, kama ndugu wangu, kama mtu ambaye yupo kwenye cycle yangu, kwa namna yote alokwama au alohitaji msaada tulisaidiana kama ndugu, na niliweza kumsupport kwa namna yangu ambayo nilikuwa nimefika, nilikuwa naweza kumvuta kama daraja la yeye kufika mahali nilipo, tuanzishe safari nyingine. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona love yangu kwake iko kiasi gani.
Safi. Kwa watakao hisi ni michezo labda kwa ajili ya kubustiana.
Hapana, mimi siko hivyo. Mimi ni real ba. Nasimama real. Kwa nini nisifanye hiyo michezo miaka yote? Kwa nini mpaka leo nimefika hapa, kuna mchezo gani nishafanya?
Yeah.
Mimi niko real sana na siwezi kusimama katika engo ya kufake kwa sababu siko hivyo, hata moyo wangu huwezi kuswing na
Okay. Sawa.
umeona?
Yes.
Ya, lakini wewe ni video.
Yeah.
Niko Shinyanga sasa hivi na niko Shinyanga by the way, kama unapita kwenye page yangu na project inaitwa Bando la Jamii.
Yeah. Yeah.
Hii project imejikita kurudisha kwenye society, ni kama charity ambayo naitengeneza kwa mkoani kwangu.
Okay. Yeah.
Nime target kwa mwaka huu ni support vijana 30 ambao wanatoka katika kaya maskini ambao tayari wanaanza biashara ndogo ndogo. Kwa mwaka huu nimeplan nianzie nyumbani na support vijana 30 kwa kuwaongeza mitaji. Kwa hiyo hii ni moja ya kitu ambacho ni nakiwishi kwa miaka mingi, na kwa sasa hivi ni kitu ambacho naona kipo katika muda mwafaka, naweza nikafanya hilo.
Safi. Safi. Na uko nani yuko nyuma yako ama ni wewe mwenyewe tu kile ambacho ulicho nacho mfukoni ndio unakigawa?
Ni mimi mwenyewe na mahusiano yangu kwa watu wengine. Hii ni issue ambayo nimeamua kuifanya kama charity, na pia nimeifanya kama festival ambayo nimeomba msaada, naongea lugha moja ambayo ni washikaji zangu wa muda mrefu, kwamba hichi kitu nakifanya kwa ajili ya society nyumbani kwetu, na nitafanya festival ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 11, ambayo ndani yake kiingilio kitakachopatikana kitatosha kabisa kwa ajili ya kusapoti vijana ambao wanatokea mtaani, mfano mamalishe, machinga na watu wengine.
Nice. Na hiyo yote inaanzia Shinyanga, hata festival itaanzia Shinyanga.
Yeah, festival itaanzia Shinyanga, na nafikiri mpaka na kuengage kwa sababu naamini wewe ni mdau mkubwa, na nafikiri hii tutaweza tukaliongea private pia hata nje ya interview, kwa sababu bado nahitaji msaada wenu katika hii, siwezi kulifanikisha peke yangu, na nyinyi mmekuwa marafiki zangu wa muda mrefu, ni watu ambao mnanisupport.
Yeah.
Kwa mnavyonisupport mimi, maana yake mnaisupport Shinyanga.
Yeah. Sawa.
Na wishes zangu kwa miaka inayokuja, itabidi tuende na mikoa mingine tuweze kusaidia, kwa sababu sanaa yetu tumefanya wadau wetu wakubwa ni watu wanaotokea mtaani, ni maskini na watu wake maskini ambao wanatusupport kwa asilimia kubwa maskini wenzao.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tuinuane.
Okay, safi sana. Na hiyo hao watu 30 ukiwagusa kwenye mitaji ni kuongezea fedha ama utakuwa unaangalia biashara yake inahitaji nini ndio uongeze?
Sababu ziko mbili. Moja kama ile uliyosema ya kuongezea fedha, kuna mtu mwingine yuko interested na biashara ambayo ni tofauti na wewe ukimpa bidhaa, na kuna mwingine yuko anachohitaji labda yeye ni kuongezewa tu bidhaa katika kazi yake.
Yeah.
Na kikubwa ambacho nilikuwa nimekiplani ili kuendelea kusurvive, kwa sababu kuwasaidia tu na kuwaacha haitosaidia chochote, lakini ukiwasaidia na kuwasimamia inaweza ikawasaidia, na mwakani tukaweza kutengeneza group la kwa ajili ya kuongeza watu wengine katika hilo. Nitawasajili kama kikundi ambao kitasajiliwa kwa afisa maendeleo, na nitawafungulia akaunti ambayo kwa kila siku watakuwa wanarejesha labda 1000 moja. Kwa hiyo rejesho sio wanarejesha kwa ajili ya mkopo, no, au wanarejesha kwangu, hapana. Watarejesha katika akaunti ya kikundi chao, ambayo akitokea mtu anapitia fall down au tatizo lolote, ile hela itamsaidia yeye kujiinua na kujikwamua kwenye mtaji, au wakakopeshana wao kwa wao kwenye mitaji yao.
Safi sana. Bana, bando hii nzuri sana na Mungu akujalie uifanikishe vizuri inshallah. Na
Amina kaka.